Siku za mwisho ni siku za hatari, watu wameharibu matendo yao, twashangaa. Hapana atendaye mema, hukumu yaja. Kizazi cha kiburi tena kisichojali toba, kimeiva kwa hukumu kama Sodoma Gomora. Twaishi siku za mwisho, ni siku za hatari, watu wameharibu matendo yao, twashangaa. Hapana atendaye mema, hukumu yaja. Kizazi cha kiburi tena kisichojali toba, kimeiva kwa hukumu kama Sodoma Gomora. Na kikombe cha maovu watendayo kimefurika, wala hawagutuki, hawajali sauti ya onyo. Ole wa kizazi hiki kilicho cha mwisho. Onyo limetolewa, tumche Mungu na kumtukuza, tumwabuduni yeye muumbaji wa vyote.
Kwani siku ya hukumu yake imewadia, atahukumu mataifa kabila, jamaa.
Haja kumlipa kila mtu kwa matendo yake. Dunia imelemewa na machukizo yao, wengi wa upotovu watendayo ni chukizo. Dunia imejaa laana kwa dhambi zao. Hasira ya Bwana ipo karibu, wasipotubu. Neema itapokoma, itakuwa ni kilio. Dunia imelemewa na machukizo yao, wengi wa upotovu watendayo ni chukizo. Dunia imejaa laana kwa dhambi zao. Hasira ya Bwana iko karibu, wasipotubu. Neema itapokoma, itakuwa ni kilio.
Na kikombe cha maovu
watendayo kimefurika, wala hawagutuki, hawajali sauti ya onyo. Ole wa kizazi hiki kilicho cha mwisho. Onyo limetolewa, tumche Mungu na kumtukuza, tumwabuduni yeye muumbaji wa vyote.
Kwani siku ya hukumu yake imewadia, atahukumu mataifa kabila, jamaa.
Haja kumlipa kila mtu kwa matendo yake.
Na kikombe cha maovu
watendayo kimefurika,
wala
hawagutuki, hawajali sauti ya onyo. Ole wa kizazi hiki kilicho cha mwisho. Onyo limetolewa, tumche Mungu na kumtukuza, tumwabuduni yeye muumbaji wa vyote.
Kwani siku ya hukumu yake imewadia, atahukumu mataifa kabila, jamaa.
Haja kumlipa kila mtu kwa matendo yake.